Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa na uwezo wa kutuma jini, jini likamkamata mtu, likamfanya kuwa kichaa, likamharibu maisha yake, tayari huo ni uchawi. Kwa hiyo sio uganga, maana yake uganga ndani yake kuna uchawi, kwa sababu huwezi ukategua kitu ambacho huwezi kukitega. Sasa baba akawa anafanya shughuli za uganga. Tulikuwa pale nyumbani kwetu, kuna nyumba hii kama msonge wanaita ngondano. Baba ndo alikuwa anafanya shughuli za uganga. Kipindi hicho mimi bado mtoto mdogo sana. Nimekuwa nikikuta sasa ameshahamia Kigoma Ujiji pale, wanafanya shughuli hizo. Kwa hiyo pale uganga ulikuwa unafanyika, walikuwa wanatoka watu kutoka Zanzibar, kutoka wapi, Afrika Mashariki. Yaani watu wanakuja pale karibia, yaani pale nyumbani ilikuwa kama hospitali ndogo. Kama hospitali ndogo. Sasa wameendelea na shughuli za uganga pale nyumbani kwetu. Sasa naenda kwenye tukio ambalo lilikuja kutokea mpaka ikatokea chanzo cha vifo vya watoto wote wale wanane. Walikufa watoto wanane. Naam, kwenye familia Yesu. Walikufa watoto wanane. Vifo vilianzia wapi? Unajua shetani siku zote, Biblia imemtaja kwenye kitabu kile cha Yohana ile sura ya 10 mstari wa 10. Biblia inasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Lakini Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Uzima unapatikana kwa Yesu, tusijidanganye. Bila Yesu hakuna uzima milele. Shetani hata siku moja, hata umtimizie masharti yake yote, hata rizika. Hutaweza kumtimizia masharti yake, kwa sababu shetani ni mharibifu maisha yake yote. Sisi tumetumikia hiyo mizimu, tumetumikia uganga, tumetumikia vitu vya ajabu. Tulikuwa tunakandamizwa na hizo roho za mapepo na roho za mizimu. Inakulazimisha kufanya hizo shughuli kwa lazima. Tumetafuta namna ya kuondokana na hivyo vitu ikashindikana. Sasa baba alikuwa ameweka mtungi pale nyumbani kwetu, pale Ujiji. Ule mtungi ulikuwa pale ukiwa ndio unatoka nje mlangoni, kulikuwa kuna mtungi. Ule mtungi ukitaka kutoka ndani unatakiwa asubuhi uchukue maji mle kwenye mtungi ukanawe. Yaani uchukue yale maji ndio ukanawe, kwa sababu alikuwa amewekewa dawa. Ile dawa maana yake ni kama ulinzi, kama kusafisha mikosi, kwamba unapotoka pale unakuwa umesafishwa mikosi unapokuwa umenawa yale maji. Kwa hiyo dawa ndio tulikuwa tumeaminishwa hivyo. Sasa siku moja, kwanza kabla ya huo mtungi, siku moja ilitokea, akatokea nyoka mmoja mkubwa sana. Yule nyoka akawa amepotelea, akaingia ndani. Wakamwona tu anaingia ndani, huyo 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 akafika anadumbukia ndani. Baada ya kudumbukia ndani yule nyoka, wakamtafuta nyumba yote, hakuna. Binua kitanda, toa vitu, hakuna yule nyoka. Na alikuwa nyoka mkubwa aina ya chatu. Baada ya yule nyoka kutafutwa mle ndani hakuonekana, wakajua labda ni jambo tu la kawaida. Sasa ikatokea tena tukio lingine, dada yetu ambaye ni huyu marehemu ambaye amefariki mwezi wa mwaka 2019. Tuseme ndo dada yetu wa mwisho kufariki mwaka 2019. Naye ameteswa na mizimu bado mtoto mdogo. Yule dada yetu wakati anatoka nje, anafungua ule mtungi ili achote maji aende akanawe. Akaona joka limejikunja kwenye ule mtungi. Yule joka akashtuka, akapiga kelele. Wakawa wametoka baba na kaka yetu ambaye ndio wakaanza kuokoka, anaitwa Frank, alikuwa anaitwa Mujiti. Ameitwa kwenye familia yetu ndio amefungua lango, ameokoka. Baadaye nikafuata mimi. Wakatoka nje, walipotoka nje wakavunja yule mtungi. Baada ya kuvunja yule mtungi, yule joka wakawa wamemuua. Baada ya kumuua yule joka, wakajua wenyewe ni joka tu ya kawaida, kama joka tu mwingine. Kwa hiyo wakamchukua yule joka, wakamkata, wakamchuna ngozi kwanza. Baada ya kumchuna ngozi, kulikuwa kuna kiti cha kiganga cha kichifu, kwa sababu babu yetu sisi alikuwa ni chifu wa kabila la Kikaranka hapo Kongo, ambaye sasa ndo alikuwa walipohama enzi za zamani kama nilivyosema hapo awali pale Kalinzi, alikuwa na wake 12, alikuwa anaitwa Mavumila. Alikuwa anaitwa Mavumila, mzee Mavumila ambaye ni chifu. Alikuwa na wake 12. Ukifika pale mlima wa Kisozi ndio kulikuwa kuna ng'ombe zake, na ukifika pale kuna watoto wengi sana pale, karibia kijiji kizima. Ukifika tu kaulizia sehemu kwa Mavumila ni wapi, utaambiwa tunaenda ule mtaa, ule ndio mtaa wa Mavumila. Sasa baba akawa ametengeneza ile ngozi ya yule nyoka, akawa ndo ametumia kutengeneza kuvishia kwenye kile kiti. Alafu vile vipande vya yule nyoka wakakatakata, wakaenda porini na kaka huyu ambaye ni Frank, wakaenda wakakamua mafuta, kwa sababu kwenye uganga kuna vitu vinaitwa vizimba. Vizimba ni vifaa tiba ambavyo vinaweza vikatumika kwa ajili ya kufanikisha tiba, kwa sababu kuna dawa za aina mbalimbali ambazo zinatakiwa kuchanganywa na vitu fulani fulani ili viweze kukamilika. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia mifupa ya nyoka, tunatafuta mifupa ya nyoka, lakini pia hata mafuta ya maiti, mafuta ya nyoka, tulikuwa tunatafuta mifupa ya albino, mifupa ya kichaa, jicho la mbwa, mfano mbwa mwenye jicho moja ni dili sana. Mbwa mwenye jicho moja, lakini mbwa kichaa pia ni dili sana. Kwa hiyo vitu tulikuwa tunavikusanya vinaitwa vikomelo kwa lugha ya Kiha, vikomelo au vifaa tiba. Sasa yule nyoka, ile mifupa ikatumika kama vifaa tiba, lakini pia ile mafuta wakayakamua yakatumika kama vifaa tiba. Baada ya pale ndio ikatokea chanzo cha vifo vya milipuko. Kulikuwa kuna kaka yetu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Emiri. Kuna kaka yetu mmoja alikuwa anaitwa Emiri, kuna mwingine alikuwa anaitwa Selemani, na mwingine alikuwa anaitwa Adiri. Sasa kuna huyu wa kwanza alishikwa ghafla. Yaani ghafla tu, homa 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 homa, mwisho wake akawa ameondoka. Yaani ghafla tu. Sasa hawakujua, unajua hali ya kawaida utasema kwamba huyu ni nani? Ni mapenzi ya Mungu. Unajua vifo vingi tumekuwa tukisema haya ni mapenzi ya Mungu. Tumekaa amekaa amekaa amekaa, siku ya siku ghafla akashikwa tena mtoto wa pili ambaye alikuwa anamfuata huyu. Akashikwa tena, hoi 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 hoi, kama homa tu, homa homa si homa, peleka hospitali, akawa ameondoka. Ndio baba akashtuka, akasema hivi imekuwaje hivi vifo? Akasema imekuwaje hivi vifo? Ikabidi baba wakati anaendelea kutafiti, unajua anasema mganga ajigange, hakujua kinachoendelea. Akashikwa na yeye ghafla. Aliposhikwa ghafla ndio chanzo cha kugundua chanzo cha tatizo ni nini. Kwa hiyo ikabidi aondoke kwenda mwambao wa ziwa kule ambako alipopatia mafunzo ya uganga. Akawa ameenda kutafuta, japokuwa mganga wake alikuwa ameshafariki miaka mingi. Yule mganga wake aliyemfundisha uganga, wakati anakufa miujiza sana ilitokea, kwa sababu alimwambiaga kwamba mzee Maulidi Majaliwa, siku mimi nikifa nitakuwa naongea, yaani utaniona naongea lakini nilishakufa. Sasa kuna fimbo hii utachukua utaenda kupiga, kuna jiwe lilikuwepo pale uani, akasema utapiga mara tatu, na kuna dawa alikuwa amepewa kwamba atafika na mwaga kwenye ile jiwe atapiga. Sasa hata huyu mzee siku anakufa alikuwa hajafa, yuko anaongea. Akawaambia, anawaambia watu, yani alianza kuoza yule mzee huku anaongea, anaoza. Akawaambia watu niitieni mzee Maulidi. Kwa hiyo wakaenda wakamuita baba yetu. Walipomuita anakuja pale anakuta yule mzee anaoza. Akamwambia naomba uende ufanye kile nilichokuambia. Yule mzee ndio alimfundisha baba uganga na uchawi. Alikuwa ni mchawi mkubwa sana, mkubwa sana. Sasa akaenda baba akasema, sasa mimi nitapigaje jiwe lile alafu ufe? Mimi natamani tuendelee kuwepo. Yule mzee akasema, yani mimi unavyoongea na wewe hapa, mimi nitakuozea kabisa na nitanuka usipokuwa makini. Nenda kapige jiwe, mimi nilishakufa zamani. Kwa hiyo baba alichokifanya akasema, hapa sasa ngoja tu nikagonga gonga jiwe, yule mzee akawa amekufa. Kurudi ndani anakuta mtu alishakufa zamani, alishaoza kabisa. Kwa hiyo kule ndo akawa ameenda, kuna mganga mmoja alikuwa anaitwa Mzee Cassette, ndio kufika na mimi. Yule mganga ndo akawa ameenda kutibiwa kwake, ameenda amekaa karibia miaka kadhaa, karibia miaka miwili anatibiwa. Sasa yule mganga ndo alimwambia, akamwambia, unakumbuka chanzo cha wewe kuugua, kuna joka mlimuua kwenye mtungi. Yule nyoka hakuwa nyoka wa kawaida, nyewe mlidhani ni nyoka wa kawaida. Yule nyoka alikuwa ni nyoka wa mizimu, amekuja kuingia mji. Nyoka wa kwanza aliingia akapotea. Baada ya kupotea mle ndani, maana yake alikuwa ni nyoka wa mizimu upande wa baba. Sasa huyo alikuwa amekuja, alikuwa ni nyoka wa mizimu upande wa mama. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akasema pale mlichotakiwa kukifanya, mlitakiwa mchukue baadhi ya vyakula vya asili, mchukue baadhi ya vyakula vya asili, mchukue baadhi ya vyakula vya asili, alafu mweke pale. Mfano pale kwetu sisi matambiko tulikuwa tunatumia vyakula vya asili, mfano njegele, natumia ndizi zile za asili, ndizi tu za kawaida. Lakini pia tulikuwa unachanganya, unachukua unga wa mahindi kidogo, nyanyantore na vitu vingine vingine pale, maharage ya asili ya kienyeji. Sasa hivyo vitu ndio itakiwa viweke pale chini, alafu yule nyoka angetoka kwenye mtungi, angeshuka, angekula vile vyakula hata baadhi ya kimoja kimoja baada ya kingine. Baadaye Yule nyoka angeingia ndani akapotea, maana yake angekuwa tayari na yeye amekabidhiwa mle ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akasema baada ya kumuua yule nyoka ndio mmekaribisha matatizo makubwa sana. Yaani mmekaribisha matatizo makubwa sana kwenye familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mmekaribisha matatizo makubwa, na baada ya hapa kutakuwa na vifo vingi, mtaisha wote. Yaani watakufa watoto wote, hata baki hata mmoja. Sasa akasema suluhisho ni nini? Suluhisho, mnatakiwa mfanye tambiko. Mtafute mganga ambaye ni mtaalamu wa matambiko. Yule mganga atawafanyia tambiko. Lile tambiko litakuwa ni la kuisihi ile mizimu, kuituliza. Mmemuua mzee. Ile nyoka ambaye alitoka kwenye mtungi alikuwa ni nyoka upande wa baba, sio upande wa mama. Upande wa mama ndo ile aliingia mara ya kwanza akapotea. Upande wa baba ndo huyu. Akasema sasa inatakiwa ufanye tambiko la kuituliza ile mizimu, kuituliza. Sisi katika imani ya Kiislamu, niseme tu kwenye imani ya Kiislamu kwa sababu ndio imani tulikuwepo, uwezekano wa kuiondoa mizimu haukuwepo. Tulikuwa hatuwezi kuondoa mizimu ndani yetu, tulikuwa hatuwezi kuondoa pepo. Tulichokuwa tunakifanya, tulikuwa tunatuliza. Una uwezo wa kulituliza tu, ukaliomba, ukalisii, mizimu ikatulia, au kama ni pepo likatulia, likakutuliza kwanza, lakini baadaye utafanya mapenzi yake tu. Lazima utatekeleza, hata kama kuna agano la uganga, lazima utatekeleza. Hakuna namna nyingine, lazima utatekeleza, kwa sababu tulikuwa hatuna namna nyingine ya kuondokana na hivyo vitu. Mimi kuna kipindi kabisa kabla ndo nikiwa bado mdogo, wakati nateswa na hayo maagano, nilikuwa nawaendea hadi mashehe, nawaambia jamani, hivi uwezekano wa kweli kutoka hivi vitu ndani yangu havipo? Kwa nini familia nzima tu waganga wa kienyeji? Na wakati nilikuwa na vision yangu nyingine, nilikuwa natamani mimi kuwa daktari hata hospitali, nisome, niwe msomi mzuri, lakini ile mizimu ilikuwa imekataa. Afu mashehe wananiambia uwezekano wa mizimu kuiondoa haupo, kwa sababu wale ni wazee. Kwa hiyo utatuliza tu, tutayasihi, tutaomba, tutafanya matambiko basi. Na vitu hivyo vilikuwa haviepukiki kwenye imani ya Kiislamu, haviepukiki. Hata kama ni wewe unanisikiliza hapo, ni Muislamu, unaelewa. Ukiwa katika imani hiyo hauwezi ukaepuka kutumikia majini, huwezi ukaepuka kutumikia mizimu. Piga garagaza, lazima utatumika tu, kwa sababu ya misingi ya imani imejengwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna nguvu ya kushinda hiyo vitu, hakuna nguvu ya kushinda hizo roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akasema inatakiwa mkafanya tambiko tena kubwa, muandae kondoo na vitu vingine vingine vingi, mpate mtaalamu mkubwa. Unajua elimu ya uganga sio tu elimu, kila mganga anaweza kila aina ya uganga au kutatua aina ya matatizo. Ni kama vile tu madaktari wa hospitali wana viwango tofauti tofauti, kila mganga ana kiwango chake. Kuna mganga mwenye certificate, mwenye degree, mwenye diploma, lakini pia vitengo, zile department. Utakuta mwingine ni dentist, mwingine ni laboratory, mwingine ni nani. Maana yake hata kwenye uganga wa kienyeji huko hivyo, utakuta kuna mtu amespecify, yani ame qualify kwenye eneo fulani, yani yeye ni mtaalamu wa eneo fulani. Kuna wengine ni wataalamu wa matambiko peke yake. Sasa maagizo yalikuwa yametolewa na mizimu ni kwamba tambiko ndio lifanyike ili kuituliza, lakini lile tambiko lifanyikie nyumbani, lisifanyikie sehemu nyingine yoyote. Sasa alitafutwa mganga mmoja, alipotafuta yule mganga likawa limefanyika tambiko pale nyumbani, tambiko kubwa sana, kondoo akachinjwa, watu wakala nyama. Nimekuwa nikizungumza sana hivi vitu nikiwa nahubiri, nawaambia watu msipende kula nyama au vyakula ambavyo vinatolewa matambiko. Ibada za namna hii ni ibada za sanamu, ni ibada za miungu, ni ibada za kuzimu, na zinawafungamanisha kuzimu bila kujua. Watu wengi wamefungamanishwa, amealikwa tu kwenda kula chakula, anaambiwa ni chakula tu, wala hakuna shida, tunakualika tu majirani waje kula na nini. Wewe unaona ni upendo, lakini katika ulimwengu wa roho umefungamanishwa na kuzimu bila kujua. Ukisoma hata kitabu cha Hesabu kinasema wazi, Hesabu 25 ile fungu la kwanza, Biblia inasema ikawa Israeli wakaanza kuzini na wana wa Moabu. Kwa sababu gani? Waliwaalika wana wa Israeli waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Ikawa wana wa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori. Maana yake nini? Roho ya uzinzi ilikuja juu ya wana wa Israeli baada ya kuwa wameenda sadakani, na kule sadaka hawakuzitoa wao, hawakutoa sadaka. Biblia inasema wazi, hawakutoa sadaka. Wao walienda tu kushiriki sherehe.
Kucheza, kula na nini. Basi waliotoa sadaka ni wana wa Mungu, lakini kile kitendo kiliwaunganisha katika ulimwengu wa roho, wakajifungamanisha na kuzimu bila kujua. Na watu leo wengi wanaenda kwenye hizi hitima tulikuwa tunazifanya. Hitima ni ibada za kuombea wafu. Tunaposema hitima, maana yake ni ibada ya kuwaombea watu waliokufa. Na kuna baadhi ya madhehebu kwenye Ukristo wanafanya hivyo. Nakwambia hivi, unapoenda kumwombea mtu aliyekufa, hii ni ibada ya wafu. Maana yake unaenda kuabudu, kuamsha zile roho za watu waliokufa. Ni ibada sawasawa na ibada zingine. Sawasawa na makabila ambao wanaenda kwenye makaburi kwenda kuomba makaburi, kufanya ibada kwenye makaburi, mfano Usukumani na maeneo mengine. Na sisi tulikuwa tunafanya hivyo. Tunatambikia, mnaenda mnaomba kwenye vinyumba vile vya misonge na nini. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni ibada za wafu kabisa, na zinakungamanisha kuzimu bila kujua. Sasa tukafanya ile ibada, tukagawa, na tulikuwa tukifanya tambiko, lazima tuandae vyakula. Tutaandaa wali, tutaandaa vyakula vya asili, lakini vyakula vya asili, ugali wa roe, tutakuwa pale na ugali wa asili wa muhogo au wa mahindi, tutakuwa na nyanyantole, tutakuwa na vitu kama njegele kidogo, yaani vitu ndizi za zile ndizi wanaita za kisamunyu. Sio ndizi tu, kuna ndizi aina fulani inaitwa kisamunyu. Kwa hiyo wakati tukishamaliza kuandaa vile vyakula, tunaandaa pia na nyama, lazima nyama ziwepo, lakini pia kuna fedha lazima ziwepo pale. Fedha kama shilingi shilingi. Zamani kuna mfano, kuna hizi shilingi 10, 20, tuna change. Hata kama ni noti lazima uchange. Zile zinatumika kwa sababu gani? Zinatumika kama sadaka. Zinatumika kama sadaka. Zinatumika kama sadaka, tutawagawia. Baada ya kufanya ile tukio pale, tutafanya sisi tambiko letu, tunaandaa vile vijumba, kunakuwa na vijumba, tunatem kwamba hichi kijumba ni cha babu mzaa baba, hichi kijumba ni cha babu mzaa bibi, hichi mzaa mama, hichi kijumba ni cha babu mzaa ni bibi mzaa baba, hichi kijumba ni cha bibi mzaa mama. Baadaye hii ni jumba la baba, hii la mama. Kwa hiyo tunaandaa hivyo vitu vinakuwepo pale, na baadaye tunapeleka sasa vile vyakula pale kwenye kale kajumba. Unajua ni jambo la kushangaza sana mpenzi mtangazaji na msikilizaji, kwamba unapeleka chakula kwenye tuvyumba twa miti. Tuvyumba twa miti, yaani ni tumiti tu tumetengenezwa hivi, kama mfano wa misonge. Alafu unapeleka chakula pale. Yaani kwa imani tulikuwa tunaamini tunawapelekea wazee wetu, kwamba wale wazee wanakula katika ulimwengu wa roho, maana yake wanapokea vile vitu. Alafu tukimaliza pale tunachukua sadaka sasa, kama ni fedha zile tunawagawia watoto, tunakusanya watoto wa mitaani, tunawagawia zile fedha. Sasa utadhani kwamba sisi tumewagawia fedha ni upendo, lakini katika ulimwengu wa roho wale watoto watakuwa wamefungamanishwa na roho chafu. Na ilikuwa ni kanuni tu, sisi tulikuwa tunaamini kwamba ni kanuni tu ili kuaridhisha yule miungu, kuaridhisha ile mizimu, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho tunawafungamanisha wale watoto. Utashangaa watoto wanavamiwa na roho za uganga, wanavamiwa na roho za uchawi, wanavamiwa na roho chafu bila kujua. Ndio maana nakutahadharisha wewe mpenzi msikilizaji unaisikiliza leo, wewe ni Mkristo uliookoka. Ukristo kuokoka sio shida. Shida ni kwamba umeziendea madhabahu za giza ukajifungamanisha. Nimekutana na kesi za namna hiyo nyingi na nimewasaidia watu. Mtaombewa na kuombewa, lakini kumbe umeshaungamanishwa na madhabahu ya kuzimu bila kujua. Mpaka Roho Mtakatifu afunue kuna maeneo ulifunga agano. Nimewasaidia watu wengi sana ambao walikuwa na maagano namna hiyo na wanafunguliwa, zile roho chafu zinaondoka. Maana Mungu sasa amenipa mamlaka ya kuwasaidia watu, kuwafungua kutoka kwenye vifungo vya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukimaliza pale tunagawa vyakula, watu wanakula, tunasherehekea, inakuwa sherehe kubwa sana. Na hitima tulikuwa tunafanya vile vile, tulikuwa tunakusanya majina ya watu waliokufa wengi, miaka hata miaka 70, miaka 40, yaani mradi tu unakumbuka jina lake. Tunaomba pale, tunasoma dua, tunaombea yule mtu aliyekufa, lengo tunamuombea rehema. Yaani ulikuwa ni mtazamo kwamba tunamuombea rehema yule aliyekufa asamehewe. Wakati maandiko yanasema kwenye Biblia hii hapa kwamba baada ya kifo ni hukumu. Yaani ukishakufa hesabu imekwisha, hauna muda wa kusubiri rehema. Na wazee wetu walikuwa wanatusomesha dini ya Kiarabu, lengo ni ili wakifa tuwaombee dua, tuwaombee maghfira kwa Mungu, tuwasomee dua za rehema, Mungu awasamee. Yaani mitazamo ya mtu anadhani kwamba akisomewa dua atasamehewa. Nisikilize, hiyo ni akili iliyokufa. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lazima tuwe na maarifa, tujue ya kwamba tusisubiri tumekufa. Wakati wa wokovu ni leo, wakati wa wokovu ni sasa. Usisubiri useme umekufa ndio utaombewa toba.
Hakunaga toba ya mfu. Yaani hizo ni ibada za sanamu, na ndio maana wanavamiwa sana na mapepo na wanasumbuliwa na majini na mizimu, kwa sababu wanafanya ibada. Unapoenda kufanya hiyo ibada, unaamsha zile roho za watu waliokufa. Niendelee kufuatilia familia, kwa sababu pale lazima utatoa sadaka. Tulikuwa tunafukiza udi, tunafukiza ubani, tunasoma dua, maana yake zile ni sadaka. Tunauisha mafusho yale mafusho yanakaribisha uwepo wa mamlaka za giza. Shetani, yale mamizimu yanaamka. Unashangaa mnaanza kushambuliwa na roho za mizimu, mnashambuliwa na hiki. Mtahangaika huko na kule kwa waganga, lakini hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya pale tukaendelea hivyo na matambiko na matambiko, lakini baadaye wakaja tena wakafa. Mama akaporomoa mimba ya watoto wawili mapacha, na wadogo zangu wengine, mimi mdogo wangu ambaye ananifuata akawa amefariki, na mapacha wengine walikuwa wanafuata akawa amefariki. Kaka yetu mwingine alikuwa anaitwa Adili. Hakuna kifo ambacho kilinisikitisha nikiwa na akili timamu kama cha huyu kaka yetu. Huyu kaka yetu alikuwa ametoka madrasa. Ametoka madrasa, alikuwa na umri kama miaka 10 na kitu. Ameenda madrasa, ametoka madrasa, anakuja nyumbani akasikia kichwa kinamuuma sana. Amefika pale nyumbani ananikuta mimi ndo nilikuwepo pale Ujiji. Akakuta bado mtoto mdogo, nilikuwa kama miaka 8 hivi, kama miaka 6, 7, 8. Akanikuta pale, akaingia ndani kulala. Baba anakuja anauliza hivi huyu Adili yuko wapi? Nikamwambia amelala ndani. Akaenda ndani, akamwangalia, akamuita, akamwambia una shida gani? Akasema nasumbuliwa na kichwa. Akamwambia ngoja nikupeleke hospitali. Kumshika hivi amechemka sana. Kumpeleka hospitali Baptisti pale Kigoma. Akampeleka hospitali pale Baptisti, alipochomwa sindano tu yule kaka akawa amekufa pale pale. Ilikuwa mida ya saa 12 wameenda hospitali, mida ya saa 1:30 tunaona gari inapaki inaleta maiti. Mpenzi msikilizaji, hamna kitu kilichoniumiza, hakuna tukio la kwanza ambalo nilikuwa na ufahamu liloniumiza kama hilo, kwamba kaka yangu ametoka pale nyumbani ni mzima, alafu anapelekwa hospitali anarudi ni maiti. Naona maiti wanaishusha wanaipeleka ndani. Nililia sana. Baada ya kulia sana nikamwendea mama, naenda kulia kwa mama, nimemshikilia mama. Sasa nitakuja nimzungumze huyu mama yetu ni nani hapo baadaye. Unajua watu wengi wamekuwa hawaelewi. Kama navyosema kwamba huko nyuma tunaona baba yetu alipendwa na jini, lakini ile jini nilimwaga na likamwambia itamchagulia aina ya mwanamke wa kuoa. Sasa utakuja nitakwambia hapo baadaye kwamba mama yetu alikuwa ni nani. Nilienda nikalia, yani mimi nasikia uchungu namlilia mama. Sasa sikujua nalilia nini, namlilia mama kwa sababu gani, lakini ni kama nikahisi kwamba nalia kwa sababu ya kile kifo kilichotokea cha kaka yetu Adili. Baada ya pale tukawa tumezika, baada ya mazishi tukaendelea na maisha kama kawaida, lakini baadaye pale maisha yakawa ni magumu sana, yakazidi kuwa maisha magumu. Baba akaendelea kuugua, hakupata nafuu, akawa ni mtu wa magonjwa, mara yuko kwa mganga mwingine anaenda kusaidiwa huko, mara yuko wapi, mara yuko wapi. Ikafika wakati wakamwambia ili tatizo haliwezi kuondoka, hii roho ya mizimu na haya maagano, kwa sababu mizimu ilikasirika baada ya kuua yule joka. Sasa ili tatizo ili liondoke, kuna mganga mmoja yuko Sumbawanga ndo ataweza kuliondoa hilo tatizo. Sasa baba akasema huyu mganga mimi nitaonana naye vipi? Baadaye ilifika wakati tukawa sasa kila mwaka ni lazima tufanye matambiko ili kuzimisha, sio kuondoa tatizo, ili kuzimisha lile tatizo angalau litulie. Sio kwamba tunaliondoa tatizo, tunalizimisha, tunalituliza. Kwa hiyo tukawa tunafanya tambiko kila mwaka. Na nakumbuka siku moja tumefanya tambiko, ile tambiko limefanyika, baba alimfuata mtaalamu mmoja, alikuwa maeneo ya Kandaga. Kwa watu ambao wanapofahamu Kigoma, ukiwa unapandisha unarudi Uvinza au Kasulu, kuna kata barabara kwenda Uvinza, kuna utatoka sehemu moja inaitwa Kidahwe, ukitoka Kidahwe utaenda Mlela, ukitoka Mlela kuna Kandaga iko imeingia ndani kidogo, alafu unaenda Kalenge, Kazuramimba. Sasa pale Kandaga kuna mtaalamu mmoja, alikuwa ni mtaalamu ambaye anajihusisha sana na mizimu. Kwa hiyo akawa amemfuata yule mtaalamu. Yule mtaalamu wanaitwa wataalamu kwenye imani hiyo, kwenye waganga wa kienyeji wengi wanaitwa wataalamu kwa sababu ya ujuzi. Akawa amemfuata huyo mtaalamu akamwambia tunataka tufanye tambiko pale nyumbani, kwa sababu ilibidi kila mwaka tu tunafanya tambiko, lazima tuchinje kondoo, tutoe kafara, tufanye nini tu, ili kuzimisha, sio kuondoa tatizo, ili kuzimisha lile tatizo la mauti, ile la mauti ambayo ilikuwa inaendelea. Sasa Yule mganga akasema tambiko hili mimi naweza nikalifanyia nyumbani kwangu. Wakati mizimu ilishatoa agizo kwamba tambiko lazima lifanyikiwe nyumbani kwetu pale pale, lisiende nje ya nyumbani kwetu. Yule mganga yeye akajifanya yeye ni mtaalamu zaidi, akasema hili tambiko mimi naweza kalifanyia nyumbani. Kilichokuja kutokea, tulienda pale nyumbani kwake tukachinja kondoo, tambiko likafanyika, zile nyama watu wakala, sisi hatukula, tukachanjwa dawa pale, tukaogeshwa, vitu vingi tu vya ajabu tukafanya. Tulipomaliza tukarudi nyumbani. Tumekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yule baba alishikwa na kichwa cha ghafla. Yule mganga aliyefanya ile tambiko, maana yake amekiuka masharti. Kichwa kichwa kichwa, kupeleka hospitali, akawa ameondoka. Mizimu ikasema kwamba tumemuua kwa sababu tulimwambia, tumempa onyo. Kwa sababu siku ile ile baada ya lile tambiko kufika pale nyumbani, mizimu iliamka. Kwa sababu sisi mizimu ilikuwa inaamka tu, mapepo yanaamka tu, yanaongea. Tunataka 1 2 3, majini yanaongea, yanachokihitaji tunatimiza, nataka tuyafanyie hiki, tuchinje labda kafara njiwa na nini, tunafanya, tunatekeleza. Sasa majini, mizimu iliamka, yani majini yalikuja kwa sura ya mizimu yakasema, sisi tumesema tambiko lifanyikie nyumbani, inakuwaje yeye ameenda kufanyia kule? Sasa ataona. Na kweli baada ya siku tatu yule baba akawa amekufa. Baada ya hapo maisha yetu tukawa tumehama sasa Kigoma Ujiji, maisha yameshaanza kuwa mabaya, mara tunatupiwa maneno wachawi, mara nini mara nini. Tukatoka pale tukawa tumehama eneo moja inaitwa Kifunzo. Ukiwa Kifunzo maeneo ni Kidahwe, kuna sehemu moja kuna milima milima, tukahamia porini, kuna milima panaitwa Kifunzo, tukajenga nyumba kule, ilikuwa nyumba ya mawe ya tope, tukaishi huko. Tumeishi kule, tunaendelea, baba anaendelea na shughuli zile za uganga, lakini ikafika wakati baba akawa anatamani kuacha zile shughuli. Akasema kwa nini mimi nisiache tu, kwa sababu naona hakuna faida yoyote, kama ni mateso ni mateso tu, tunateseka, sio ni faida ya uganga. Lakini mizimu ile ikawa inampa onyo, inamwambia ukiacha uganga tutakuua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baadaye tulikuja tukakaa pale Kifunzo kwa miaka kadhaa, baadaye tukahama tena, tukahamia Kandaga. Walihamia kwanza Kandaga, wakatoka Kandaga kaja Kifunzo. Wakatoka Kifunzo ndo tukahama tukaenda miaka 1998 99. Tukahamia sehemu moja panaitwa Kazuramimba, lakini porini. Tukawa sisi ni wakuhamia maporini, sehemu moja panaitwa Ngange. Kwa wakazi wa Kazuramimba wananisikiliza na Kigoma wanaelewa. Sehemu moja wanalima sana wakazi, kuna watu wahamiaji wengi sana kule. Tumehamia kule ikiwa ni mapori kabisa. Kwa hiyo tukawa tunafanya shughuli kule. Baba wakati huo sasa anafanya shughuli za uganga, anakuwa anasafiri kwenda maeneo mbalimbali. Ametembea hapa Tanzania karibia mikoa yote. Mwanza amekaa miaka miwili, ameenda wapi anakaa miezi mingapi, anakaa miezi mingapi, amefanya shughuli za uganga sana. Pale Mwanga Community Center amefanya uganga sana. Sehemu moja kwa mzee mmoja alikuwa anaitwa mzee jirani na kanisa la Full Gospel kwa pembeni hivi. Amefanya uganga sana akiwa ameshirikiana na baba yake alikuwa anaitwa, anamuita babu, ni marehemu mpaka sasa hivi, mzee Simeon Mavumila. Wamefanya uganga sana. Wakati huo sasa sisi tukiwa tunaendelea kusoma elimu ya Qur'ani, lakini pia tunasoma Kizungu tukiwa bado wadogo. Tumelazimishwa kusoma elimu hii kwa lazima. Yaani elimu ya Kiislamu ilikuwa ni lazima, yaani sio ombi. Unapelekwa madrasa kwa nguvu. Nakumbuka siku moja shehe wangu nimeenda madrasa nikawa nimechelewa, alinikalisha kwenye jua. Jua ilikuwa sitasahau. Kwa jua la saa 9 mchana kuelekea saa 10. Akanipa mawe nikapiga magoti, nikashika hivi naangalia jua, amenilinda pale, ananiambia mpaka nitakapoamua usikapue, angalia jua. Yaani niliathirika kweli. Lakini yote hii ilikuwa ni kwamba tuipate elimu ya Kiarabu ya kwamba itatusaidia, kwa sababu elimu ya Kiarabu inatumika kwa njia tofauti tofauti. Elimu ya Kiarabu inatumika kama kinga, ni elimu dunia lakini pia ni elimu ahera. Elimu ahera kwa maana ni elimu ya kumjua Mungu na itakusaidia kwenda mbinguni, lakini elimu dunia kwa maana itatumika kama jihadi pia. Tunaposema jihadi, maana yake ni namna ya kujihami. Kuna wakati jihadi ipo aina nyingi. Kuna jihadi ya kupigana vita kama jihadi ya mapanga, kama tunavyoona vita ya Uhudi watu walipigana, tuna vita ya Badr watu walipigana, Mtume Muhammad na maswahaba wake walipigana. Tunaona zile vita zilikuwa ni vita za kawaida. Lakini kuna vita ya jihadi ambayo tunasema ni ya uchawi, ambayo inahusisha nguvu za giza. Kwa sababu kuna wakati mtu anaweza kutupia uchawi. Maana yake tulikuwa tunafundishwa namna ya kujihami pia. Sio kujihami tu. Maana yake hata wewe una uwezo wa kutengeneza kombora kumtupia mtu.
Hiyo ndio inaitwa jihadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukawa tunafundishwa, maana yake tunaimarishwa. Tunapokea ile dini, tunapokea mafundisho ya Kiarabu. Tukawa tunaendelea kusoma, ikafika kiwango fulani. Sasa mimi wakati huo sasa mimi nimepewa jina la babu yangu mzaa mama, ambaye ni baba yake na mama yangu. Baba yake na mama yangu jina lake alikuwa anaitwa Mzee Alfani Lubaragura au Katurumula pale Kiganza. Alikuwa mchawi mkubwa sana, lakini watu walikuwa wanaona ni mganga, anawasaidia watu, anafanya nini, anafanya nini, lakini ndani yake alikuwa mchawi mkubwa sana. Mkubwa sana. Ndio uchawi ambao umetutesa hasa mimi na familia karibia yote. Yaani kule kuna madhabahu ya uganga, huku kuna madhabahu ya uchawi. Sasa mimi nikapewa jina lake. Kumbe nikawa nimekabidhiwa tangu tumboni. Yaani toka tumboni nimekabidhiwa ile mizigo. Kwa hiyo nazaliwa hivi tayari nimebeba maagano. Sasa kuna siri ambayo ilikuwa imefichwa sana. Kwa sababu mama yetu wakati baba anafariki, siku moja baba wameenda na mama kwenda kumuona babu, huyu babu. Wamefika pale nyumbani kwake. Hapo ndo kuna siri nzito sana juu ya mama yetu. Wameenda pale nyumbani kumuona babu. Wakati wanamuaga waondoke, walikaa siku kadhaa. Siku wanamuaga, wanasema babu alimuita mama akaingia naye ndani. Alipoingia humo ndani akajifungia mlango. Wakakaa karibia masaa mawili. Yaani baba yuko nje anamsubiri mama ndani. Karibia masaa mawili mama yuko kule ndani. Mpaka baba akakasirika. Akasema inakuwaje mtu ameenda tu kumwaga masaa mawili kweli unamwaga mtu tu? Isitoshe kwanza tulikuwa tumeshaaga tunaondoka. Sasa imekuwaje mtu amekaa ndani masaa mawili? Katika ulimwengu wa roho ndo alikuwa anakabidhiwa ile mizigo. Sasa mengine nitakuja niyazungumze hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuja niyazungumze hapo baadaye namna ilivyokuwa mpaka tunakabidhiwa hizo madhabahu. Kwa hiyo mimi nikawa nimerithishwa madhabahu ile ya uchawi. Sasa hiyo roho imeanza kunitesa nikiwa bado mtoto mdogo. Yaani bado mdogo, mimi nimekuwa nikiugua tumbo. Yaani tatizo langu kubwa mimi nilikuwa tumbo, kichwa. Nilikuwa nikiugua tumbo nalala mpaka chini. Yaani nalala chini kabisa. Naenda hospitali zote hakuna tatizo. Naugua kichwa mpaka nasema labda damu imeisha. Nikienda hospitali hakuna tatizo. Kumbe ni ile mizimu. Wakati mwingine nikilala ndani navamiwa na mtu anakuja kama babu, kama mzee fulani linakuja. Kama mnafahamu, nafikiri watu wengi wanafahamu majinamizi. Linakuja kama jinamizi lakini kama babu fulani. Ananivamia. Nilikuwa nakaa chumba kimoja wakati tupo Kazura Mimba pale. Wakati huo sasa ndo nimeanza shule darasa la kwanza mwaka 2002 hapo. Tulikuwa tunakaa nyumba moja ina vyumba viwili na sebule. Mimi nakaa chumba cha pili, kaka yangu huyu Siraji anakaa chumba cha tatu. Hapa katikati sebule. Sasa nilikuwa navamiwa na huyo babu yetu. Anakuja ananivamia, anataka nizifanye zile kazi alizokuwa anazifanya. Inafika wakati napiga kelele mpaka nakimbia. Naenda kumgongea huyo kaka, anaamka. Anasema nini? Namwambia nimevamiwa. Kuna kitu kinanivamia. Sasa kipindi hicho bado mdogo, sielewi. Sielewi ni nini kinanivamia. Nimeteseka kwa muda mrefu, magonjwa, shule tunasoma kwa shida. Zile roho hazitaki kutusome shule.
Sawa, mtazamaji pamoja na msikilizaji, inabidi tuishie hapo. Tunafika hapo kama tunaishia katika msimu huu wa kwanza, lakini kiuhalisia ndo kama tunaanza, kwa sababu kama unavyomsikia mtumishi wa Mungu ni kwamba sasa hapo ndio tunaelekea kwake yeye mwenyewe. Hii yote ilikuwa ni background story, yaani alikuwa anaturudisha nyuma matukio yaliyopita, ilikuwaje, anaweka msingi. Sasa imefikia kwake mwenyewe kwamba amekabidhiwa sasa hiyo mizimu na bado ni mtoto mdogo, vitu vyote amekabidhiwa na jina, kuanzia jina na vitu vingi ambavyo amepewa. Sasa anaanza kujitambua katika mazingira hayo. Sasa kama ni ushuhuda ndio unaanzia hapo sasa kumhusu mtumishi mwenyewe Steven Majaliwa, ilikuwaje kwenye maisha hayo ya kuishi huku kukiwa na mizimu ambayo amekabidhiwa. Hapo ndo tumeishia, kumbuka, na hapo ndio tutaanzia ama tutaendelea kuanzia hapo. Usikose sehemu inayofuata kwa sababu leo tutaishia hapo. Nikushukuru sana wewe ambaye umeendelea kufuatilia na wewe ambaye ndo kwanza unaungana nasi, nikwambie kwamba hii ni Promover TV na ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Steven Majaliwa akitueleza kuhusu historia na mapito ya ushuhuda wake. Tutaishia hapo katika msimu huu na itabidi tukutane katika msimu unaofuata ili tuweze kuendelea kufahamu kwa undani zaidi kitu gani kiliendelea. Kwa hiyo bila shaka hautakosa mwendelezo. Mtumishi wa Mungu, ubarikiwe sana.
Amina sana baba.
Hongera sana kwanza kwa ushindi, lakini pia asante kwa ushuhuda wako mkubwa.
Amina sana baba.
Sawa.
Nawe ubarikiwe sana.
Amina, amina. Sawa, tutaishia hapo kama nilivyokuambia, basi usikose mwendelezo, na nikukumbushe tu pia kama na wewe una ushuhuda, unahitaji kushuhudia, kama na wewe pia kuna mtu unamfahamu ana ushuhuda mkubwa ambao unaamini kwa utukufu wa Mungu tukiusikia tutabarikiwa wote, hebu usikose kuwasiliana nasi ili tuweze kukupatia nafasi, ama tuwasiliane na huyo mwenye ushuhuda tupate nafasi ya kumpatia muda mzuri hapa kwenye darasa hili la ushuhuda ili aweze kusimulia kwa undani zaidi. Asante. Mimi ni Jacktan Msafiri na yule ambaye yuko nyuma ya kamera ni David Robert. Tukutane kwenye sehemu inayofuata. Leo tutakomea hapo. Mawasiliano yetu ni yale yale, ni kujumlisha 25576629435 au kujumlisha 25578407446 2. Asante kwa muda wako, tukutane wakati mwingine kwenye mwendelezo. Ushuhuda hujaisha, ushuhuda ndo kwanza unaanza. Asante sana.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.